Sasa hivi karibuni Ukraine waliposti kuwa kwa mara ya kwanza Russia imetumia kombora lake la hypersonic Zircon, na haya ndio mabaki yake. Zircon inakadiriwa kuwa na spidi ya Mach 9, yani mara 9 zaidi ya spidi ya sauti. Na haya makombora tulikuwa tunajua yanatumiwa tu na meli za kivita za Urusi, lakini haya yaliyofuatiliwa Ukraine inasemekana yametoka kwenye vikosi vya ardhini vya Urusi na sio vya majini. Sasa makombora yote ambayo nchi mbalimbali wanadai ni ya hypersonic huwa yanatumia glide vehicle ili kufika spidi ya hypersonic, yani yanapaa kama ballistic missile, alafu akiwa anashuka chini ndio yana manuva hadi kwenye target yake. Lakini Zircon hili ni kombora ambalo linapaa kama cruise missile ya kawaida, lakini linaweza kufika spidi ya hypersonic kwa sababu linatumia engine ya scramjet. Okay, jeshi la anga la Ukraine linasema kuwa limefanikiwa kutungua makombora mawili ambayo yalisafiri kwa dakika 3 hadi Kiev, umbali wa kilomita 580. Sasa hii ni spidi ya hypersonic, tena ni zaidi hata ya Mach 9 ambayo Zircon inasemekana kuwa na hiyo speed. Sasa hatujui kama haya madai ya Ukraine ya